Na wacha niwaambie kwanza, juzi last week ndio tumepiga kelele sana, pesa ya kina mama iachiliwe. Sasa najua for the next 2 or 3 weeks mtamuona ground akiwafanyia kazi. Jua huyu atawaletea pesa ya table banking, mshikane pamoja, mkuwe kwa vyama ili awaletee pesa ya table banking. Nyorosha finance bill, sisi tukimpigia kura. Lakini sisi tulikuwa tunataka finance bill ili tupate pesa tumuongeze akuje hapa mashinani. Na wacha niwaambie, kwa siasa za kina mama hakuna chama. Yeye ni wa ODM na mimi ni wa UDA na tunapendana sana. Sasa mimi nawaomba siasa ya chama isikuwe inatenganisha kina mama. Huyu mama tuliongea na yeye last week akaniambia atawajengea masoko, mtaendelea kumshikilia. Huyu mama aliniambia hata basari zikipeanwa na governor, yeye ataongeza pesa yake ya basari kwa wale watoto mayatima, kwa wale watu wako pale chini, ili aweze kuamsha Wajir County. Mimi niwaombe kwa heshima kama kina mama, sisi ni jeshi la huyu mama. Ndio hiyo, sisi ni jeshi la huyu mama, si ndio? Akicharazwa na wanaume, wakina mama tunaitikia kushikilia huyu mama wetu.
Kabisa, asante.
Tuko pamoja mpaka hapo. Tukisikia story yake mbaya inaambianwa, kama kuna mtu anafaa wa kwanza kusimama tumchunge na tumlinde ni huyu. Na mnajua watu hawapendi wa mama warembo sana. Sasa kama huyu akiingia kwa ofisi, watu watasema ati ameingia juu ni mrembo, anaingia kuwatafutia.
Nashukuru dadangu kwa kunialika, na mimi nilikuahidi sitakuacha mkono. Huyu mama ni rafiki yangu sana. Wewe ni mama msichana? Mama. Tulipewa na yeye tukaingia kamiti moja ya internal security. Huyu mama ni mwerevu sana. Akiongea katika kamiti tunanyamaza. Siku moja nikauliza Mjaluo mwingine tuko naye kwa kamiti, na hii buibui ni mwerevu sana. Akaniambia huyu hata amefanya kazi huko ng'ambo. Na mimi nikaogopa, nikasema kumbe you are women with brains. Not only beauty but also asanteni kwa kumchagua.
I was very happy today when I saw those two elected ladies. They have broken the glass ceiling for us around this northern Kenya area. Where I come from in Mandera, we don't have a single elected lady other than the women rep position. That is an affirmative seat that is allocated to us by the Constitution of Kenya. There is no favor we got from the people of Mandera. We did not even elect each other. They were women running for different seats. But in Mandera, we didn't even have a single woman who came out and contested for either MCA or a constituency position or any other position. So I say Wajir has made a great improvement in terms of gender.
Kwanza na wenzangu wako hapa ni kutetea hii kiti ambao tumekalia. Hii kiti it's either ifanywe MP ipate pesa mzuri ama itolewe kwa constitution. Hakuna cha kuweka katikati. Sisi kusema ukweli tuko na dini mzuri. Wacha tusiseme wasichana. Madam Betty, sisi we are allowed to inherit Islamically. Yes. Islam allows us to inherit. Leo kijana akipata kitu tunapata. So we are one step ahead. Na dini vile tu Mariam amesema inakubali pia sisi kushika mamlaka, ama si hivyo? Wadui ni sisi tu. Ni sisi wamama, sisi wamama na wanaume wenzetu. Hawa wasichana wa mama wetu wawili MCAs tunajua ile wamepitia kufika hapa. Na tunawashukuru, we are very proud of you. At least leo we have two elected MCAs. Na wale wamekaa hapa tutajaribu next time tunyoroshe hawa wanaume wetu, si ndio? Tutie bidii.
Ni ya kwamba sisi pia kina mama wafugaji tumepata nafasi mzuri pale bungeni, na ndio sababu leo tumekuja kumsupport women rep wenu Mheshimiwa Fatuma, maana huyu mama ni muungwana sana. Mara ya kwanza nilipomuona alikuwa wale wamama wa kwanza kuzungumza pale bungeni, Na ujue kuzungumza mbele ya wabunge 300 na she's a first timer, alisimama kwa ujasiri, nikaona akitetea watu wa Wajir, nikajua watu wa Wajir mlifanya kitu ya maana kumchagua huyu mama. Kwa hivyo mimi kwa niaba yake na kwa niaba ya wamama wote bungeni, mimi nataka kuwashukuru sana kwa kuchagua kiongozi ambaye anajali maslahi yenu, ambaye ni mjasiri wa kuongea, ni mjasiri wa kuingia katika maofisi kuomba kazi, kuomba vitu za kuwaletea watu wa Wajir County. Kwa hivyo mimi ninasema asanteni sana, Mungu awabariki.